Nimeona kwa muda huu ambao nipo hapa jimboni, kwa sababu kuna kazi ambazo zinaendelea, kazi ambazo tumeshapitisha kwenye bajeti mbalimbali na tupo katika utekelezaji wa ilani. Kuna miradi ya mapato ya ndani, lakini pia kuna miradi ambayo inapatikana kutoka na fedha ya CSR, lakini pia kuna miradi kutoka serikali kuu. Kwa tangu jana tumeanzia kule kuangalia ujenzi wa zahanati kule katika kata ya Nyanungu, kijiji cha Mangucha. Ule mradi ni mradi wa CSR kwa shilingi milioni 160. Lakini vile vile tumetembelea kituo cha polisi pale kata ya Itiro, kijiji cha Itiro, ambapo pale mapato ya ndani milioni 50. Na tumeenda shule ya msingi Koboli ambako tumetembelea jengo zuri kabisa la kisasa kwa ajili ya watoto wadogo wa chekechea, madarasa ya awali. Lakini tumeangalia vyuo vilivyojengwa na madarasa mapya. Tumeenda shule ya msingi hapa Kumwika ambako na Kambarage ambako pia kuna madarasa mengine yameshachimba msingi lakini mengine yameshakamilika. Na hapa tupo katika kituo cha afya hapa Mliba ambako hili tunajenga jengo la mama na mtoto, jengo la kisasa kabisa kubwa ambalo likikamilika hili litasaidia kina mama katika eneo hili kupata huduma. Kituo hiki kimekuwa na mapungufu mkubwa wa majengo. Wakati mwingine ukuta tunachanganya wagonjwa mbalimbali hata majeraha katika hali ya kawaida hapaswi kuchanganywa. Kwa hiyo lengo la ziara hii ni kuangalia utekelezaji wa miradi ambayo inaendelea, lakini pia nitaendelea kesho kwa ajili ya kuangalia baadhi ya miradi ya CSR ambayo kimsingi miradi hiyo ya CSR ina gharama zaidi ya shilingi bilioni 9 na imeenea kwenye kata zote 26 katika jimbo hili. Ni miradi ambayo inasimamiwa pamoja na halmashauri lakini pia na mgodi. Kwa maana ya kwamba mgodi ndio unalipa na umetoa kandarasi, lakini wasimamizi na wakaguzi watakuwa ni halmashauri kwa kushirikishana. Tunapoenda kumaliza hasa tarehe 3 mwezi wa 8 kuhitimisha ubunge kwa muda wa miaka 5, nataka nijue miradi ambayo kimsingi nikiitaja kwamba imefanyika iwe imekamilika katika uongozi wetu wa miaka 5, mimi na waheshimiwa madiwani. Lakini pia miradi hii kwa kuwa tunaenda kwenye mchakato wa uchaguzi, ndio miradi ambayo pia tutaenda kujivunia kwenye uongozi wa awamu ya 6 wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana yake tunapoenda kwenye uchaguzi tunawasihi wananchi kwamba kazi ambayo tumefanya ndio kazi ambayo tunajivunia kwamba walitupa ridhaa kwa muda wa miaka 5 wakachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na tunaenda kuomba ridhaa tena kwao. Ni vizuri tukaonyesha kazi ambayo tumefanya katika kipindi hiki ili wape moyo kwamba kazi ambayo imeanzwa na Mheshimiwa Rais na sisi kama wasaidizi wake waheshimiwa wabunge na madiwani, basi kazi hiyo pia itatupa kibali cha kwenda kupigia kura kwa mwaka huu 2025 mwezi wa 10. Kwanza mimi ni mtu wa kazi, kwa hiyo huwa kuanzia Januari hadi Januari huwa nakuwa busy wa kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo inategemea namna ulivyojipanga. Mimi kama mbunge wa jimbo hili naamini kwamba nimefanya kazi inayopaswa kufanywa na wananchi wangu tumefanya kazi kwa pamoja, na najua kazi hii ni kazi ya kwangu, ni kazi ya watu wangu, ni kazi ya serikali, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia hii ni sehemu ya harakati, hii ni sehemu pia ya majukumu yangu. Kwa hiyo mimi kukagua miradi hakuna mwingiliano wote na hichi ambacho kinaendelea katika mchujo kwenye vikao mbalimbali. Tembea na kukagua. Kwa hiyo mimi hiyo pressure haijanifanya mimi nishindwe kufanya shughuli zangu. Mimi na amani kabisa kwamba nimefanya kazi wajibu wa kibunge, nimewajibika kwa watu wangu, nimewatembelea wakati wote, wakati wa mvua na wakati wa jua, nimeenda kwao wakati wa misiba, wakati wa sherehe na wakati wa mchana. Tumekula pamoja kilichopatikana kikubwa kidogo, na tumetembea pamoja kweli katika shughuli, katika safari ya miaka 5. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wananchi wangu wananiamini, na ukitembea huko utakwambia kwamba si bado tupo na Mheshimiwa Waitara. Sasa mambo mengine ya vikao haya tuombe Mungu itakuja, kwa sababu hata nikikaa tu nahuzunika, nasikitika, kama haipo haipo tu na kama ipo ipo tu. Watoto mjini wanasema haijaisha mpaka ishe. Kwa mimi siwezi kukwama kwa shughuli zangu hizi. Kwa mfano hapa kituo cha afya hiki ni kwetu, hapa ndiko mama wangu amezaliwa. Nikishuka hapo mjini ndio nitapita kwenda mjini. Kwa hiyo kata zangu hizi ni kata rafiki. Na wananchi kwa kweli wanafurahia. Utaona kila nilipopita hapo sokoni wanafurahi kukutana na mbunge wao. Na hawanishangai kwa sababu pia imekuwa ni tabia yangu ya kila siku kwamba wakati tumekuwa kuja hapa mtu ambaye ataona aibu kwenda kwamba kaya subiri michakato ni wale ambao walichaguliwa wakaenda hawakurudi majimboni, hawakuonekana. Sasa ukienda kuonekana sasa hivi watasahau huyu amekuja kutafuta kura kwa sababu wakati wa uchaguzi umefika. Mimi hapa nipo wakati wote, ni miongoni mwa wabunge ambao wakati wa bunge tulienda Dodoma na wakati wa jimboni tulikuwa jimboni na tumeshiriki shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa mimi hapa watoto wadogo, wakubwa, watu wazima, kina mama, wazee na vijana, hakuna anaweza kunishangaa nimepita mahali, kwa sababu nilikuwa napanga utaratibu, naenda tu nawatembelea wakati wote, nasimamisha gari na shuka tunazungumza. Kwa mimi nimezoea maisha na haya maisha kwa kweli yataendelea. Hizi ni alama ambazo nimeziweka, ni alama za kudumu, Ni alama za kukumbukwa mimi na Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba tumefanya kazi kwa kipindi hiki cha kuanzia 2020 mpaka 2025. Kwa mimi hata nisipokuja kuangalia miradi, wananchi wanajua kwamba miradi hii yote kwa wakati huo ni mradi ambayo mimi na mkono wangu na jasho yangu na damu yangu, na kwa hiyo mimi nakuwa proud of kuja kuitembelea na kufurahia kazi ya mikono yangu pia.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.